Mkurugenzi wa Taasisi ya Dini ya Kiislamu ya Al-Hikma, Sheikh Nurdin Kishki, April 9, 2023 alihutubia katika mashindano ya 23 ya usomaji wa Qur'ani Afrika yaliyofanyika jijini Dar es Salaam, ambapo alisema wanatarajia kugharamia ndoa za vijana 50 kama sehemu ya programu yao ya kuleta manufaa kwa jamii kupitia mashindano hayo. Hapo awali lengo lilikuwa ni vijana 50, lakini kutokana na watu kujitokeza wengi, imebidi vijana 70 walipiwe mahari.
Sisi Al-Hikma Foundation vijana 70 tuliowaozesha jana tarehe 6 tumewalipia mahari wote. Na niseme ukweli, kuna baadhi, mfano mtu anadaiwa 700,000, katoa 100,000 tu, imebaki 600,000. Sisi tumemalizia ile 600,000. Kwa hiyo sisi tumewalipia pesa zote, hakuna hata mmoja anayedaiwa mahari katika hao vijana 70 ambao tumewaozesha jana.
Pia Sheikh Nurdin Kishki amesema vijana wengi wamekuwa waoga wa maisha, pia mahari zimekuwa kubwa sana kupelekea vijana wengi kushindwa kufunga ndoa.
Mkupuo kwa pamoja mahari. Kwa hiyo sababu kuu ni hiyo, vijana wakidaiwa wanakosa cha kupeleka katika mahari, na vijana wengi wanaweza kuishi na mabinti wale, kwa sababu Mwenyezi Mungu siku zote hamtupi mja wake na riziki zake zipo pana. Kwa hiyo ni wazazi kufanya mahari ya mabinti zao kuwa juu ni moja ya sababu inayopelekea vijana wengi kuchelewa kuoa.
Vile vile Sheikh ameeleza kuwa hapo awali walijitokeza zaidi ya vijana 1000 wanaotaka kuoa, lakini kutokana na vipengele na masharti walioweka, takribani ya vijana 70 ndio waliofanikiwa kulipiwa mahari na kufunga ndoa.
Mwaka huu kwamba tutadhamini vijana 50 kuwalipia mahari, tumehesabu idadi ya walioonyesha nia kuoa walifika mpaka 1000. Wanasumbua, wanasumbua, tukasema jamani, tunatunga sera. Tulipotunga sera na tukatengeneza masharti na vigezo, tukatoa fomu, tukawatangazia njooni muje mchukue fomu. Waliokuja kuchukua fomu ni 200. Kwa utaona 800 nzima walipata muhemko tu, walipata jazba.
Hadija Kuingwa, Mlimani TV, Elimu Kwanza.